Kama Arsenali tulifanya hivyo, sembuse Leeds.
Premier League game week 14.
Yeah.
Chelsea inaenda kupatana na Leeds United pale Elland Road.
Yes.
Hii game itakuwaje?
Hii game itakuwa rahisi. Ukiangalia tulipiga the best team in the world according to supercomputer.
Mulipiga nani hao?
Tulipiga na red card.
Mulipiga ama ilidraw?
Draw tuliwapiga. Imagine the best team na red card unatoka draw. Sio ni kipigo? Si ni kipigo? Ati oh, tuko na squad depth, squad depth, squad depth kama Saliba hayuko.
The expected Premier League champion.
Ilikuwa wapi? The expected Premier League champions according to Opta and Supercomputer. Walidraw na red card. Hiyo si ni kichapo jameni?
Turudi kwa hii game ya Leeds.
Yes.
Wachana na hao wengine sasa.
Yes.
Hii game tuambie, what is your expectation?
Yeah. Kama Arsenali tulifanya hivyo, sembuse Leeds. Leeds tukienda pale, I don't know how we can do it, but tunaweza ambia Maresca aitwe mafans ndio wacheze hilo game. Kama mafans ya kuanzia mimi nishike hapo kwa Caicedo.
Kuanzia kwako. So akupigie simu ama?
Anipige Maresca, anipigie simu. Maresca anipigie simu nishike hapo midfield. Nishande.
Wewe Caicedo sasa, replacement wake.
Ya nikuwe Caicedo, nikuwe replacement ya Caicedo sababu Rice alishazuiliwa na James pale.
Tukiangalia Chelsea na team za Championship walipigwa pale na Sunderland.
Yes.
Do you think that the same thing can happen again?
Not anymore. Sasa tumekasirika. Hizo mchezo tuliacha.
Yeah.
Venye tumeona Arsenal imetupita points za kuhesabu hapo, tumekasirika. Sasa tumeamua tumtoe hapo juu, arudi pale alikuwa. Hii namba 2 tumewashikia sana.
Pesa hii ni saba. Saba ni mingi baba.
No problem, ni sita.
Ama ni sita? Ni sita. Sita ni mingi.
Sita si mingi, ni game mbili apigwe na Brentford, then sisi tupige nini. So tunataka namba 2, namba 2 wa Man City amekaa sana, hata sisi tumekaa sana hadi tumetoka tumerudi 3.
Ukiangalia Leeds in their four of their last games wamepigwa four in a row.
Yes.
Chelsea wamewin games tatu, wakadraw moja, wakapigwa moja in five of their last games.
Yes.
Score prediction yako kwa hii game ya Leeds itakuwa gani?
Hii Leeds we are going to make it 5 in a row. So Leeds tunaweza wapiga 3-0. Ya 3-0 hapo ndio itafanyika hapo. Predictions zangu hizo. Hizo ni 3-0. So Leeds 3-0.
Chelsea inaenda kupiga Leeds 3-0.
3-0. No debate. Hapo ni 3-0.
Tupatane full time basi.
Tupatane.
Game itakuwa tamu. Lakini kwa Chelsea naona hiyo game itakuwa tricky kidogo.
Leeds.
Juu Caicedo wako na Inter Caicedo ameshika pia hiyo midfield vizuri.
Yeah.
Leeds wanakimbiza watu zaidi, hata unakumbuka against Man City. Hao watu ni wabaya mbele.
Kidogo kamba kitokee.
Kidogo tu hivi kama tu irudi tu ikue imeivana.
Yeah.
Juu naona kijana nani anaitwa nani, Calvert-Lewin. Ni mbaya huko man.
Is back on form.
Is back on form.
Yeah.
Anaweka kuweka.
Lakini usisahau Palmer pia amerudi.
But Chelsea wako sawa. But hiyo game itakuwa tricky kidogo. Naona wakina wanaweza toka na draw.
Draw. Draw ya ngapi ngapi?
Draw ya 1-1, 2-2.
Unajua Elland Road huko haikuangi mchezo.
Najua. Lakini draw inaweza toka draw.
Football fans, kuna timu zingine ukiamua kukazia, hata ukiamua kukaza haitaingiana. Chelsea ina face Leeds leo. So mi hata msikazane kukaza. Anyway, this is football, anything can happen. Leeds inaweza washangaza, but mi nikijua ile energy yenye Chelsea walitumia last time tukicheza nao, I think hii game hata ukikaza ni bure. But if Leeds inaweza ni surprise kwa hii game, I'll be happy pia, ndafurahia Leeds cause I know what I know is that Chelsea are in the title race whether we like it or not. But kuna game zingine usijaribu hata kukaza, tuseme tu kweli, usijaribu kukaza.
Chelsea after kushinda game yao weekend na Arsenal versus Arsenal. Bana, mimi nilifurahishwa na hii team. Hao world champions walinifurahisha na leo wanacheza na Leeds. Mimi sikazi timu yoyote. Mimi nilisema the best team to win. Na leo Chelsea naomba tena mnifurahishe. Juu nataka pale juu mpande hapo juu mpe caretaker compare. Caretaker nataka tumuue na pressure. Nataka aanze kukunywa madawa za pressure. Juu jana Manchester City ndugu yangu wa pale Manchester amemuongezea pressure. Tena leo wewe ukishinda, najua sasa itapanda zaidi. Bana Chelsea leo usituangushe, usituangushe. Juu sasa mimi kesho nikikuja kesho kucheza ni win game yangu, nataka kukuja hapo juu. Na nisikuje na uzuri sasa. This round na kikuja hapo juu na kuja kukwama hapo juu. Mwenye anajua kwa namba yangu na ni ndovu, na ndovu atashuka hii time bana. Wewe.
Mimi naona Leeds tukiwapiga 5.
After 10 men Chelsea kudraw against Arsenal pale Stamford Bridge, Wanaenda pale Elland Road kupatana na Leeds United.
Yes. Yes. Yes.
Hiyo game una expect kwaje?
Hii tunaenda kujitoa hasira nayo because we are not happy. Hiyo draw ya mabibi zetu wa Arsenal haikutubamba. For us haikutubamba because mi naona hapo mafans wa Arsenal wakisema ati yo Chelsea wanashangilia ati hiyo draw ya yetu na Arsenal sijui nini.
Yeah.
So mimi kitu yenye naweza waambia, tunashangilia juu ya kitu moja. Walishangilia red card. And in fact this is the best Arsenal team Yenye wako nayo saa hii. Currently Arsenal wanarankiwa, I think wanarankiwa ndio the best team ever. So Wanarankiwa ndio wako fine.
Europe kila mahali.
So mimi nashangaa hapo wakisema ati tunashangilia nini? Walishindwa kupiga wanaume 10. Na walikuwa wameleta timu yao ile mzuri kabisa.
Yes.
So wasiseme ati hapo tunashangilia bure. Wanajua hata wao tunajua vizuri. Hiyo kitu inawafurahisha hakupigwa. Juu kichapo wangepata hata na wanaume 10 kwa hiyo uwanja.
Leeds.
Yes.
Leeds wametoka pale Championship.
Yes.
Na tunajua vizuri timu ilitoka Championship kama Sunderland ilikuja ikawapigia comeback.
Yes.
Hii game ya Leeds itaisha ngapi ngapi?
Mimi hata nimeona hiyo training yetu ya vijana wetu hawa. Na nimeona Cole Palmer ni kama ako na hasira pia. Hii injury yake Hakuguzishwa hiyo game ya Arsenal.
Hakuguzishwa.
Maybe angeweka bao yake. Unajua huyo akosangi kutupatia baridi yake.
Yeah.
So mimi naona hii game ya Leeds anapiga zake tatu. Hii game ni yake.
So score prediction yako kwa hii game ni ngapi ngapi?
Mimi naona Leeds tukiwapiga 5.
5.
Tujitoe hasira nao.
5-0.
Yes.
Kwani nyinyi ni Manchester United?
Sisi hatuwezi toshanisha. We are world champions. Sisi hii hatuwezi jikompare na hizi timu zingine.
Sawa, tupatane full time.
Kabisa.
Chelsea after kushinda versus Arsenal, yani nilianza tu kuwapenda. Naomba tu hapo hivyo juu muendelee kukaa hapo juu. Hata leo nataka mshinde. Nataka mshinde, nataka hapo juu kukuwe na competition. Ndio sasa mimi nikikuja nikaanza kushukisha watu wa London, sitakuwa na any competition. Juu si mnajua mimi nakuja hapo juu. Chelsea, naomba tu leo mshinde. Leo niko nyuma yenu pia. After mmeshinda Sunday, mlinifurahisha sana. Pia leo nataka mnifurahishe. Chelsea versus Leeds. Si mnajua Leeds ni kifuniko tu. Ni kifuniko tu. Mtaifunika mkisonga juu. Chelsea, world champions to the world. Wewe.
Leeds away Wednesday night. Always a tough fixture, but these are the ones we have to win if we want to be title contenders at the end of this season. Always a hostile atmosphere at Leeds, a team that's always on the front foot, regardless of manager and personnel. That's what they bring, so we have to match that for sure. But we're in great form ourselves and coming off the back of a really good November. 10 points from 12 in the league. Some unbelievable performances against Barca and Arsenal. But these are about the 3 points. The next two tough away fixtures, Leeds and Bournemouth. It's all about the 3 points, and we have to make sure we come back with 3 points in the bag and go again against Bournemouth the week after. But let's not forget, we've been on fire. We're in great form. Bring that aggression, bring that team that's on the front foot, and make sure we go and win this game. Forget the performance for me. Come back with the 3 points. Come on, the Chelsea.
Chelsea fans, relax. Mimi nataka hata muende mlale. Mimi ndawaletea kesho asubuhi mtapata results. Hii ni game rahisi sana. Hii hata hatufai kuwatch. Wacha wale wenye wanauana huko wauane, mnajua ni akina nani, si sisi. Iwe watu walale, ndawapostia results sawa? Hii ni game rahisi sana. Kwani Leeds wanaweza chapa nani?
Sasa nimerudi kupeana prediction ya Chelsea versus Leeds. Hapa hakuna chuki. Wacha tuongee ukweli tu. Unajua, acha tu tuongee hivi. Unajua, mliona chenye Man City walikuwa wanafanyiwa. Walikuwa ni Man City ama alikuwa nani alicheza na Leeds last weekend? Ikaenda 3-3 3-2 if I'm not wrong. Ilikuwa ni timu gani? Leeds ilipeleka hivi teke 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 teke. What? Ilikuwa ni Man City I think. If I'm not wrong, nita confirm. Man City walikuwa wanakula. If I'm not wrong, walikuwa wanakula. Yaani ilikuwa ni Mungu tu. Man City ilikuwa Man City by the way. Na I think ama sio. So sio rahisi, mtu asikudanganye ati wewe utaenda kupiga Leeds hivi hivi kwake. Hata kama ulipambana na Arsenal, hapana, hizi timu ndogo ni nuksi. Ni nuksi. Kwanza kwa na Calvert-Lewin huko. Sasa hii game wale wanataka kuwekelea, acha niwaambie. Wekeni double chance itaingia. Hakuna draw, itaingia. Hapo mambo ni mawili. Chelsea akule ama Chelsea alime mtu. Chelsea akule ama alime mtu. Hapa hakuna cha draw. Man City wameshafunga la tatu. Man City leo wamepata mnyonge, wananyongonyoa. Ya, wacha turudi kwa Chelsea. Akili yangu. Unaona? Hapo sasa Chelsea. Chelsea hapo. Hapo Chelsea unaweza kula. Mtu asikudanganye, unaweza kula. Unaweza kula. Na Leeds pia anaweza kula.
Anyone anaweza kula. So guys, kaeni rada, kaeni rada. Kesho Leeds inaweza shangaza watu, lakini mimi ningeambia watu kama unataka kujaribu bahati yako, jaribu Chelsea win or draw. Chelsea win or draw, jaribu. Lakini mimi mahali ambapo niko sure ni double chance. Double chance. Mtu anaweza limwa mbili kodingi mbili kuendelea. Na kama ni Chelsea itapiga hii team, kama Chelsea itapiga Leeds, Chelsea inaweza piga Leeds bao hata 5. Kama Leeds itafunguka hivi, Chelsea sasa ianze kumwaga ndani 5 kuendelea. Lakini hapo bado Leeds wakiamua kubana, wanaweza geuza Chelsea. Kute moja imeisha. Tukutane kesho after game.
Mafans wa Arsenal wakisema ati mafans wa Chelsea wanasherehekea draw ni kama walishinda. Sisi tunasherehekea kama venye mlishangilia wakati Caicedo alipata red card. Si mlishangilia ni kama mmeshinda. Si mngeshinda hiyo game na 10 men Chelsea. We are world champions. Yani 10 men and serious Chelsea ilishika draw at 11 serious Community Shield champions Arsenal. Yaani hii timu yangu hii ikashika draw timu yenye inataka kuchukua UEFA na inataka kuchukua EPL. Anyway, Leeds, nyinyi ndio mtatoa dhambi za Arsenal. Nyinyi juu ya hasira yenye tuko nayo, nyinyi ndio tutatoa hasira na nyinyi. Nyinyi ndio mtatuambia mbona Caicedo apate red card kwa game yenye tunacheza na mabibi zetu Arsenal. Nyinyi Leeds, kesho hata tunataka kuambia tu msiingie hiyo uwanja. Hiyo uwanja yenu msiingie juu hiyo itakuwa training ground. Hiyo Estevao atawabomoa nyinyi wote. Na hamjahesabu Cole Palmer, hamjahesabu Enzo Fernandez, Joao Pedro ndio huyo hapo, Neto. Ai, hawa vijana wako na hasira bana.
Mafans wa Chelsea wamekuwa kicomplain sana. Wakisema, ai man, wewe unatuchukia man. Mimi hakuna mtu nachukia. Labda macho yangu na kuona kwangu, lakini mimi kwa roho yangu mweupe kama pamba. Yaani sina chuki, hata sijui chuki ni nini. Mimi ni vile nikiona macho yangu labda ndio yako na shida. Lakini mimi mwenyewe nikishaona hii game mtapigwa nitasema, what about Manchester United fans? What about Manchester United fans? Wao ni my own people wenye wana support team na support. Wananiambiaga, ai wewe mzee hapana, mimi tunaona tutakuwa unfollow bana. Wewe design unasifia Arsenal. Si eti shida ni mimi, shida ni macho yangu, macho yangu na akili yangu bro, my sister. Akili na macho ndio vinanisumbua, ndio vinanisumbua. Kwa sababu mimi hapa nikiangalia hivi naona hapa Arsenal wana win. Alafu nyinyi mnataka nikuje kwa mtandao niseme Arsenal wanapigwa. Haiwezekani. Mimi nikiona tu hapa Chelsea wanapigwa. Alafu nyinyi mnataka nikuje huku niambie tu Chelsea wana win. Hapana. Na wakati mwingine pia macho yangu inaonanga vibaya, akili yangu inafikirianga vibaya. So mnielewe. Sometimes inaonanga nawaambia mnanitukana, wa mfano wa Man City walianza kunitukana. Nawaambia hapo wananitusi, at the end wanapigwa, wanarudi hapo wanasema huyu jamani mchawi. Hakuna uchawi bana, hakuna uchawi. Sometimes naona nawaambia pia inakataa kwenda vile nimeona. So guys, ni macho yangu na akili yangu. Mimi akili yangu ilishaniambia Arsenal itawini league na inaweza beba UEFA pia ikiwezekana. Kwanza hiyo UEFA. So mimi akili yangu ilishaniambianga hivyo. Sasa nikisema hivyo watu wa Man U wanasema huyu jamaa vipi? So Chelsea, tulieni, vumilieni, mko na Leeds. Wacha niwape prediction ya Leeds, au sio?
Watu wa Chelsea na mdomo. Kijana vibes. Kesho result mimi ndio nakupea. Juu najua utalala. Hii hutaki kuona. Hivi kuteremka kama timu gani? Hiyo ya red mnaijua. Hivi tu chini chini chini. Top of the table mnajua kama kawa. Kama kawa. Chelsea ni hapa tu. Mdomo mdomo mdomo. Leo tumewachia Leeds. Points tatu zitawashinda kweli. Hivi kuteremka. I'm out.
After game ya Sunday kati ya Chelsea na Arsenal, kelele zimekuwa na watu wa Chelsea nyingi. Arsenal tungewafinya. Oh, kama si red card. Nini niliwaambia Arsenal hawajui kucheza na red card. Arsenal hiyo game. Yaani imagine Caicedo ametoka. Arsenal wakaangalia wakasema, sisi tupige mtu na red card. Ai, hatuwezi, hatutaki, hatuna, tuna utu, sisi tuko na utu. Hatutaki stress, lakini ni jokes. Ni jokes. So kesho ndio tutajua mnyonge ni nani kati ya Arsenal na Chelsea. Kwa sababu mmoja anaweza senyentwa. Kasumu, kana kwanga kasumu, unadungwa tu kasumu kama kamoja ama mbili na inazibwa. Kesho mtarudi kuniambia mnyonge ni nani. Na already mimi najua mnyonge ni nani na sisemi.
Ati mnataka niseme? Siwezi sema. Juu mnataka kusema oh, mara nachukia watu fulani, napendelea watu fulani. Mimi kesho kazi yangu ni kuconfirm mnyonge na nikuje niwaambie enyewe, enyewe ndio mnyonge. Wewe usifikirie ati kubania fulani, kubania Arsenal ama kubania Chelsea timu ni kubwa. Hakuna. Kuna timu tu ikipatana na Man U, kuna timu inaitwanga Aston Villa. Hata wakiwa at their worst moment, wakipatana na Arsenal watasumbua. Hata kama ni viwete, wachezaji wote wanaenda hivi, lakini wapatana na Arsenal watasumbua. So kila mtu anakuanga tu na mtu akikutana wanapelekana. Si ati unapata mtu sasa mnyonge amepeleka mwenye ambaye anaongoza teba ama mwenye anafanya ufikirie ati sasa huyu ako juu, sasa hiyo timu haina. Kila mtu ako na mnyonge wake. Na mnyonge wa Chelsea alikuwa ni Arsenal. Mimi nikiangalia game vizuri. Mnyonge wa Chelsea alikuwa ni Arsenal. Unaona Arsenal vile, uliona vile Chelsea waling'ara hiyo game. Waling'ara kila mahali. Lakini sasa ngoja Leeds kesho. Alafu ngoja Brentford kesho. Tutapata matokeo. 90 minutes itaongea.
Chelsea versus Leeds tonight, and I cannot wait for Leeds fans to realise that they ain't beating anybody this season. Let's just recap for a second. Chelsea just had Arsenal on strings with 10 men for the entire second half of the match, and they couldn't even finish us. Yet Leeds somehow think that they're a threat. They've not even won their last 3 games. That is not confidence, that is medical grade delusion. And guess what? Cole Palmer is back. You guys aren't even ready. Your defence struggles when the wind changes direction. And now you've got a Cole and Estevao masterclass incoming. I feel sorry for you lot, I actually do. It's going to be Chelsea 3, Leeds 0. Enough said.
Lakini Enzo Maresca ni coach na nusu. Huyu ni coach na nusu. Yaani ameturn around things huku Chelsea. Hadi sisi mafans tunashangaa, hey, Maresca ni tactics gani hizi anatumia? Yaani jana tumereduciwa hapo na hao katimu kadogo hako Community Shield Champions. Wakidhani ati watatukuja kutupigia hapa Stamford Bridge. Tukabaki watu 10. Lakini na yeye Jemo ati mnaanza kumcompare hapo sijui na Jurrien Timber sijui na nani. Jemo akaamua hapana, hapana, mimi hata sitaki hizo ma right back. Mimi naenda hapa midfield ning'ang'ane na wanaume watatu, Merino, Zubimendi na Declan Rice. Akaamua kuwashika wote akaweka kwa mfuko. Ai, hii timu yangu bwana. Hii timu yangu na inakaa huyu Enzo Maresca ndiye alikuwa anafunza hawa kina Guardiola na huyu Mikel Arteta ndiye alikuwa anawafunza. Not the other way round. Anyway, Enzo Maresca, kudos bwana. You are wewe ni coach na nusu bwana. Hii timu yangu hey, inakupenda Enzo Maresca.